Wafungwa katika gereza mbalimbali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walalamikia hali mbaya ya maisha. MTV imegundua hayo wakati shirika moja linalojulikana kwa Senta kwa ajili ya maendeleo kwa wananchi CDC limetembelea gereza kuu ya mji wa Butembo inayojulikana kwa jina la Kakwangura, ambako hali ya maisha ya wafungwa ni mbaya kutokana na ukosefu wa chakula na malisho mazuri, baadhi yao wakiwa hali yao ya afya imezorota na hata wengine wakiwa ni wagonjwa bila kupata huduma muhimu. Kama hapa wengine wamepoteza uzito wao na hali ya afya kudidimia, japo nao ni watu wanahitaji haki zao kulindwa na afya yao kuboreshwa. Samuel Kavue ni mmoja wa watu waliotembelea gereza hii wakiwa na chakula ndogo kwa wafungwa ambao hata wengi hushindwa kuosha mwili.
Mwanamemba wa CDC, Citizenship and Development Center, tulikuya ona ndugu zetu wanaopatikana hapa ku prison ya Kakwangura, kuona gisi wanahitaji msaada wetu, na vile tulitafuta mchango kidogo tuje tukawasalimie. Tuliwaletea wali na maragi ya kuivya na nguo. Unaona, tulikuta tukaleta chakula yenye haivye, watu wale wakubwa wanaweza ikamata wanaenda nayo ama hawataipata. Me tukaleta ile chakula ya kuivya, tunatoka na tunajirassureke tumepatia watu na tumeona gizi wamekula. Yenye iko na tusukuma kufanya hivi ni kuona ya kwamba ni watu kama sisi, na kweli kama walifanya kosa na tunapasha wasaidia, na tunaendelea kufaa ile kidogo, kwani na maandiko matakatifu inasema ukikuwa na moja, ukikuwa na mbili, patia mwingine moja. Alors ni kwa hiyo tunajikaza kwa nguvu yetu kidogo tuweze kufanya ile ambayo tunaweza juu tuweze kuyaona watu wanaoteseka.
Gereza nyingi hapa nchini zapitia hali mbovu kama hii wanayopitia wafungwa. Kanisa na watu wenye moyo mwema wakiwa ndio huwapelekea chakula, japo kawaida ni majukumu ya serikali.
Njo tupitie wafungwa, tunaona wanaikala kule wanateseka, wenye hawakulake, tunafaa juma 2.
Wafungwa hawa waomba watu wenye moyo mwema kuwasaidia kwa haraka, kwani hali yao ni ngumu katika gereza la Kakwangura mjini Butembo, Kivu Kaskazini.
Bo, saa sie vile wamama wazazi tunakuta wale kule ni watoto wetu
Gereza ni sehemu ya adibisho, lakini baadhi ya gereza za DRC ni kama kusindikizwa kwa kifo. Jacqueline Kaswera ni mama mmoja wa Butembo miongoni mwa waliojitolea kuandaa chakula kwa wafungwa, japo haitoshi kwa wafungwa wote.
wetu. Tuwezi kuwa na ikala tunatupa chakula na biko kule wanateseka bure. Njo tunaikalaka tunajifunza tunabahudumia namna gani. Kisha mugisi tuko tunazala na sie watoto sasa wenye wanakuwa mkikundi cha CDC. Njo tunabaelezea bababa, mtusaidie watoto wetu wenye biko kule nabo ni bandugu wenyu, mnaona namna gani? Wakasema sawa, kwa probleme. Wakatufata wakaona, wakasema asante, tutawasaidia. Sasa sisi tukaona nguvu yetu ko kidogo, tunabaambia sasa navo tutemukwenda tafuta kule wengine. Sie tuko wamama, sie tunapana vikwembe, mimi wanatusaidiaka, wanaleta mapatalo na wasaidia kuvala. Kwa juna kutaka kule wenye habavale, we wanagonjwa, maana unakuta hali yenye we saa vile muzazi kabisa hawezi weza vumilia. Njo gisi tushakapata hapa watoto wetu hapa wenye wanatusikia na kutusaidia bo. Pamoja na Mungu tunatumainia na nyewe wenye mko kule mtatusaidia mkishona ile malalamiko yetu. Haiko kusema kule kuko bafungwa bakungambo yetu, hapana, tu huruma, tunaona huruma. Mie niko mzazi, mie nazala bakiana bapatapata banye biko kule na bengine kaza. Sasa tutakuwa nakula yebe ndavala ubie ndaishi namna gani? Niko naona mtoto anateseka, unaona mtu anakufa tu juu ya njala na tuko natupa chakula. Ndio sasa tunaona wenyewe wanatusaidia, tunaleta malalamiko yetu wanatusikia bo, tunajiunga limoya na nye kama mwenye atatusikia kama ninaweza kujiunga na si haya kwa probleme, karibu kwa kikundi chetu tu. Unakuya tu tunapigaka, tukishapiga tunapeleka tunapakula, unaona tu na ile gumu sana iona, nasema hata na mimi nisaidie tena mwa hii sura.
Kidogo kidogo, haikwake mchango ya mtu moya, ni mchango ya watu wengi, wa kuleta kipande ya sabuni, wa kuleta patalo, wa kuleta hata sahani moya maharagi, tunaongezaka kwingine juu ule akula ile siku mwili yake silume ama sikufe juu ya njala. Viko kule ni wagonjwa bashakufa kikohozi ya mifupa, tuberculose, banakufa mupele. Basi unaangalia sawa vile mzazi, mtu mwenye kuna moyo yenyewe nastukaka haiziweza kuangalia mara pili.
Sasa kunaweza kuwa pengine message gani unaweza lancer ku population, juu ku population zingine inaweza kuwa na nia ya kupana kuwafunga, mais anaogopa kama atapafika namna gani.
No.
Unaweza waambia nini?
Bo, kunene kwa mwenye iko na ile nia ya kupana, anajiunga na sie tu, sie wa CDC ni kikundi cha kusaidia wenye hawajiwezi.
Nyie wanani?
Hali kama hiyo yaonekana kote DRC ambako wafungwa hufia gerezani kwa ukosefu wa chakula na matibabu, ikiwa kinyume na sheria ya DRC. Wafungwa wengi wakiwa gerezani bila hata kusikilizwa na mahakama. Kazi kwa watu wote wenye moyo mwema na serikali kuwajibika, kwani gereza husubiri kila mtu wakati wowote. Kwa hiyo lazima Wizara ya Haki za Binadamu na serikali kuwajibika na kuboresha hali ya wafungwa gerezani. Nadège Kaindo, MTV.